Huyu gavana hata kama ni Azimio kwa vitabu, kwa damu ni mtu yetu. Huyu Mung'aro tulikuwa na yeye kutoka 2002. Tumekuwa marafiki na yeye for the last 24 years. Mimi nilikuwa mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta. Na yeye alikuwa amesimama hapa Malindi na KANU akaanguka. Na yeye na Uhuru na Ruto tulikuwa timu moja. Na hata siku ameenda Azimio tukamwambia enda, kama utachaguliwa haraka rais ndio tukutane. Unajua sasa ukitaka kwenda safari unaangalia ile gari itafanya nini? Itafika. Unaweza kwenda na ndege, uende na gari la moshi, uende na bus, uende na personal ama utembee mguu. So alisema hapa vile maneno yanakaa ndio nifike, wacha nipitie hapa kwa Azimio. But he is our person. Wanakutana na baba mchana, usiku tuko na yeye. Na ni rafiki yetu. Si mimi ni mtu ya kusema ukweli. Gideon Mung'aro is our friend and he is a good governor. Hata kama alichaguliwa na Azimio, mimi niliunga mkono. Because najua roho yake na vile anapenda watu ya Kilifi. Na mimi naona vile anafanya kazi governor. Mambo ya usalama, mheshimiwa umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari, ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati. Mambo ya airport, huyu gavana ameongea vizuri. Hiyo airport inataka kazi. And tutaongea na waziri wetu Murkomen. It's one of the programs ambayo tunaangalia how to expand the runway so that we can have an international airport. We want to mentor our young leaders. And I'm very happy with Mheshimiwa na nitakuunga, nitakusupport so that in future you look at the economy of Malindi. Any activity that can cause disruption to those activities that concern your people, you are careful.